Wakati bodi ya ligi inavifungia vilabu kutokana na imani za kishirikina, basi mwaka 1967 klabu kubwa ya soka kwa wakati huo kutoka nchini Argentina, Racing Club de Avellaneda, inadaiwa kuwa ililaaniwa na mashabiki wa timu pinzani kwa kuifanyia figisu za kichawi baada ya kutopendezwa na mafanikio ya ubingwa waliokuwa wameupata. Agasti 29 mwaka 1967, Racing Club ilishinda taji la Copa Libertadores kwa mara yake ya kwanza katika historia kwa kuwapiga Nacional bao 2-1, hivyo kuwapa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya Intercontinental ambapo walikutana na Celtic ya Scotland kushindania kombe hilo. Baada ya sare ya 2-2 ndani ya dakika 90, ikabidi timu hizi zicheze nyumbani na ugenini kumsaka mshindi atakayeondoka na kombe. Bado mzani ukasoma sare, ikabidi sasa ichezwe playoff nchini Uruguay, ndipo Racing Club akaibuka na ushindi kwa bao 1-0 na kurudi na kombe lao nyumbani Argentina. Jiji lote la Buenos Aires, Argentina lilichafuka kwa shangwe za Racing Club kurudi na kombe nyumbani. Hata hivyo, wapinzani wao wakubwa wa jadi, Klabu Atletico Independent wa nchini humo, hawakufurahia kabisa mpinzani wao wa jadi kushinda kombe hilo. Shangwe hizi zilizokuwa kero kwa mtani huyo wa jadi ziliwafanya mashabiki wa klabu Atletico Independent kwenda kufukia paka saba katikati ya uwanja wa watani zao ili kuwapoteza kabisa kwenye soka, maana tambo na shangwe za ushindi ziliwakera sana. Na kweli uchawi huo ulianza kufanya kazi. Racing Club kutoka kuwa klabu kubwa ya soka Argentina ikaanza kushuka taratibu hadi mwaka 1976 ikawa imeshuka daraja, na mwaka 1983 ikashuka kabisa hadi katika ngazi ya ligi ya mkoa. Hata wakiwa wanaendelea kushuka zaidi, mwaka 1988 mashindano hayo ya ligi ya mkoa yalisitishwa kutokana na ukata. Racing Club nayo ikatangaza kufilisika na kupotea kabisa. Hapo mashabiki wakaanza kushuku kuwa inawezekana kuna jambo timu yao ilifanyiwa. Baadaye ikaja kujulikana kuwa watani zao wa jadi klabu Atletico waliwafanyia figisu za kiuchawi, ndio maana wamepotea kwenye soka. Wakapata kazi ya kutambua ni uchawi gani waliofanyiwa. Mwaka 2001 zaidi ya mashabiki 100,000 walifanya utafiti na kugundua kuwa kuna miili 7 ya paka ilizikwa katikati ya uwanja wao na ilikuwa bado haijaharibika. Walifanikiwa kuiondoa miili 6 huku mmoja ukipatikana baadaye baada ya kusisitiza kuwa watalima uwanja mzima ili paka huyo apatikane. Ni kweli wakachimba na kuchimbua mpaka paka wa 7 akapatikana. Lakini jambo la kushangaza zaidi, mwaka huo huo 2001 Racing Club ilipanda daraja na kuchukua ubingwa wa ligi daraja la pili. Baadaye ikachukua ubingwa wa ligi daraja la kwanza na ikaanza kusimama tena upya tangu iporomoke miaka 34 nyuma. Toka hapo ikaanza kurudi katika ubora wake. Kwa sasa Racing Club ni moja ya vilabu vitatu vikubwa nchini Argentina, nyuma ya vilabu vingine vya Boca Juniors na River Plate, na inacheza ligi kuu nchini Argentina. Na kwa kumbukumbu zangu hadi kufikia Septemba 16, 2020 ilikuwa nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi hiyo ikiwa na pointi 39 nyuma ya Boca Juniors yenye pointi 48 baada ya michezo 23. Mahasimu wao waliowafanyia figisu Atletico Independent hawapo hata katika timu 10 zenye ushindani nchini humo, kwani msimu wa mwaka 2018-19 walimaliza nafasi ya 7 kati ya timu 24. Ligi kuu ya soka nchini Argentina ni miongoni mwa ligi 10 bora zaidi duniani, huku ligi hiyo ikitajwa kuwa ni miongoni mwa ligi zenye mashabiki wa korofi zaidi. Nafahamu watu wengi wana wasiwasi kuhusu watu weupe kushirikisha uchawi kwenye soka, lakini hiyo ndiyo hali halisi. Kwani bado una ubishi kwenye hili? Naitwa Alison Shetui. Njoo DM, Shetty Simulizi, nitakuelewesha vizuri.